Pride.
Sasa baada ya mke wako na mama kuwa sawa kuhusiana na hiyo 300,000 ambayo huenda sio malipo sahihi ya gharama alizomtunza mtoto, na lipi la kuzungumza? Karibu, anza kwa majina alafu eleza tu kuhusiana na hiyo gharama, sababu haya mengine watu wameshasikia. Majina?
Kwa majina naitwa Nixon Christopher.
Wewe ndio.
Mimi ndo baba wa mtoto. Na nashukuru kwa jitihada mama alizofanya kuweza kumlea mtoto vizuri kwa uaminifu mzuri, japokuwa alikuja kugundua kwamba mtoto sio wa familia yake. Na natamani kweli ningekuwa na uwezo wowote, na sina uwezo wowote wa kusema naweza nikamlipa kitu kweli, lakini nitajitahidi, na mama tayari tumeshakuwa ndugu. Umeona? Hichi kitendo ni cha kinyama sana. Sijawahi kusikia sehemu pengine kitendo kama hichi kimefanyika. Kitendo kibaya sana, sijapenda kweli.
Mwaide mama, utamrudishiaje hela yake kwa utaratibu? Utampa kidogo kidogo au utaikamilishaje hiyo 300,000?
Mama, nitajitahidi kweli kwa kadri ya uwezo wangu, na mimi ni mpambanaji, nafanya kazi kidogo kidogo tu mama, nitaweza. Nikisema nilipe yote nitashindwa, nitakuwa nadanganya.
Umeona kijana kasema kwamba atajitahidi kutafutia kidogo kidogo hiyo pesa akupatie. Wewe una kipi cha kuzungumza sasa?
Mimi kwa ujumla, mimi kwa kweli huyu ni kama ni mjukuu wangu, na sikutaka gharama, wangekuja bila kunichafua jina. Mimi nilikuwa sikuwa nataka gharama, lakini sasa walichonifanyia mimi sikufurahia sana. Wao sisikilize alichopanga huyu mtoto. Chochote atakachoona cha kuniosha machozi atamke hapa hapa, anaasileta hapa, aleta hapa ofisini kwenu. Simpangii chochote alicholeta cha kutoa machozi awaletee hapa, alafu nitatoa na ripoti.
Okay. Haya, kwa kifupi ambacho mama anazungumza, kwa tamaduni zetu za Kiafrika unapofanya kosa kubwa kuna namna ya kimila ya kufanya, hata kama ni sukari au kama ni majani.
Hata
Basi sisi tutatoa muda kwa hii familia, mkishakuwa tayari tutawasiliana pia, Watanzania waone kwamba sasa hivi kinachoenda kulipwa sio hiyo 300,000, kinachoenda kulipwa ni kama faini ya kumkosea mama, kujutia.
Yaani kujutia kitu.
Lakini mama hana hiyo shida ya 300,000 kwa sababu hata hiyo 300,000 yenyewe hakusema yeye apewe, ni binti ndo alisema basi tutakulipa kiasi hichi kutokana na gharama hizo.
Na message ninazo, naomba hizi message mzitoe zione.
Tutazitumia pia. Basi ukimtazama brother hapa, baba wa mtoto halisi, lakini ukirudi pia kwa huyu kijana ambaye alisingiziwa mtoto ambaye ni mtoto mama Kweka, na mtoto jinsi alivyokuwa mweupe ni zaidi unaweza ukahisi kwamba au ukakubali kwamba ni mjukuu wa mama Kweka. Tunafika mwisho, lakini tunataka tujue neno lako moja. Umepokeaje hili tukio lililotokea na kitu gani ambacho wewe binafsi yako unakiamua sasa?
Naitwa Gilbert Kweka, ndo nililetewa mtoto. Ila kiukweli nimejisikia vibaya sana sana tu, na siwezi sema na maamuzi gani, kwa maana mwenyewe mpaka sasa hivi hapa sielewi.
Na Fatuma ni mtu ulikuwa naye kwenye mahusiano na uliamini kabisa ujauzito anao hadi amejifungua, au ilikuwaje? Ujauzito wake uliharibika ama yote yaliyotokea ni ya uongo baada ya hili tukio kutokea ndio umegundua?
Yaani kiukweli hapo bado sijaelewa, kwa sababu Fatuma alikuwa anaye mimba na nilimuona alikuwa na mimba kabisa. Ndio.
Sasa ulifuatilia kwamba amejifungua au ilikuwaje?
Baada ya hapo
Ndio nilifuatilia, lakini alikuwa ananikwepa mimi kwenda kumuona nyumbani kwao. Ndio alikuwa ananiambia yuko busy, mara ameenda hivi, na ikukaa muda mchache ndo akamleta mtoto nyumbani.
Na wewe ukaamini kwa sababu alikuwa na mimba basi.
Ndio.
Na mtoto alivyoletwa kwa mara ya kwanza damu ilishtuka kaona huyu ni chata yangu kabisa hii.
Kabisa tu kabisa, kwa maana si hawezi kataa mtoto na umeshaambiwa ndio huyu hapa, unakiangalia kidogo umefanana naye, huwezi, ni dhambi saa nyingine. Ndio.
Mwisho kabisa, ushauri kwa wanaume, huenda wanaume tunalea watoto ambao sio wenu.
Ndio, inaweza ikawa kabisa, hakika.
Anza sasa hiyo sasa kwamba ni
Yaani kupitia hili wanaume wanawaambiaje?
Wawe makini tu na kufuatilia mwanamke amejifunguaje kuhusu kadi, ndio. Na kuwa karibu na mwanamke.
Mara papo unakutana na Fatuma, unalipi la kumfanya au kumweleza?
Kiukweli yani kwa jinsi ilivyo na nilivyolelewa na mama yangu sina chochote cha kumfanya ila
Hajafanya poa.
Hivyo tu.
Huko anakutazama Fatuma. Unamwambiaje? Unamwambiaje Fatuma huko anakutazama?
Sina baya la kumwambia ila Mwenyezi Mungu labda ndo atamlipa.
Basi poa, pole sana brother.
Mi nampa huyu mtoto huyu mtoto wako nililetewa akiwa na miezi 2 na nusu. Nimekaa naye miezi 3. Ana miezi 6 sasa hivi nadhani. 5 na nusu, karibu miezi 6 kasoro. Umenielewa? Yaani naomba huyu mtoto nimemtunza. Huyu mtoto nimemtunza kwa roho moja na mnaona unamuona afya yake ni nzuri, sio? Naomba mimi nimemlelea, mkamlelea jinsi nilivyokuwa namlelea. Umenielewa? Na wala sintamsahau mtoto kwa sababu nimeyaona mengi. Mtakachoona kunifuta machozi na huyu mtoto kwa nilivyoteseka naye, mtaamua nyie wenyewe. Lakini Mungu nimembariki huyu mtoto na Mungu ambariki. Muendelee naye vizuri, mumtunze kama nilivyokuwa namtunza, ingawa sio damu yangu.
Hatutaacha kuja kwa mama.
Zulfa, simama hapo na pembeni hapa tupate picha. Kageuze katoto kwa kule. Ndio. Mshikeni mama mkono ya kumshukuru. Shikaneni mikono. Na Yusuf hapo hapo weka mkono wako juu.
Mama, Mungu akubariki mama.
Mungu atanibariki ndio, lakini mleleeni huyu mtoto, uongo uache. Naomba mumtunze na ikiwezekana muwe mnamleta ananisalimia. Bado huyu ni kiumbe wa Mungu, hana makosa. Yote nimewasamea na mkaombe toba kwa Mungu awasamee mlichokifanya sio.
Mama Kweka, shusha na maombi hapo ya kuaga watoto na kuachia baraka.
Mungu awabariki, mkalee huyu mtoto vizuri, huyu mjukuu wangu. Sasa hivi ni mjukuu wangu, wala siwezi kusema chochote. Mumtunze na aendelee vizuri. Na Mungu awabariki. Na wewe uache kusema uongo. Utunze huyu mtoto. Kama Mungu alikupa angeamua kukunyang'anya ungekuwa naye. Kwa hiyo nilikomtoa ni mbali. Ndio.
Asante sana.
Haya.
Barikiwe. Ni furaha yetu kama Global TV kuiunganisha familia, haijalishi ni njia gani ambayo imetumika, lakini moja kati ya kazi zetu kuburudisha, kuelimisha, lakini pia kuileta jamii pamoja. Mama Kweka amekuwa ni mtu ambaye wengi walimtafsiri vibaya, lakini kupitia Global TV pia tuwaombee msamaha wale ambao walicomment kupitia ile taarifa kutokana na kumwamini Zulfa, lakini na sisi pia tulimpa nafasi Mama Kweka kuzungumza. Hakuzungumza vitu vyote kwa sababu ya kuamini kwamba shauri hilo bado liko polisi. Kwa hiyo sio kwamba tulinyima nafasi ya yeye pia kuzungumza kama ambavyo amezungumza leo. Records zimewekwa sawa, mtoto amerudi kwa wazazi wake, wamesameheana. Tunasubiria siku ya kuleta kitu kidogo ambacho sasa sio deni, kwa maana Mama Kweka amesema wao wataenda kutafakari, wana wazee, wana wazazi, wataona mtu mzima ukimkosea unaweza ukafanya jambo gani la kiutamaduni la kuonyesha kwamba umejutia kama sehemu ya faini, ili mama pia aendelee kuwa na amani kama ambavyo yuko na amani hivi sasa. Hii ni Global TV, mimi mwandishi msomi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao.